Hapa sasa tunaungana na kiungo wa shoka kutoka Kyela Mbeya, Aziz Andabwile, ambaye kauli ambayo ameitoa hapa Offen Chikola kwamba mwalimu amewaambia wachezaji yeye angalie jina la mtu, angalie sura, anayeperform mazoezini anapewa nafasi ya kucheza. Aziz Andabwile ni mfano rahisi kwa sababu kwenye mchezo uliopita wa dabi hakuna aliyemtarajia kwamba atacheza, mwalimu kampa nafasi. Azizi, mambo anasemaje?
Safi kaka, kwema?
Mbona sauti imepoa hivi? Changamka bwana.
Niko vizuri.
Hebu niambie maisha yamekuwaje baada ya Kariakoo Derby kumalizika?
Si unajua ile mechi inakuwa kubwa, kwa hiyo kama mchezaji pia inakuongezea kidogo hata kujiamini zaidi kuelekea michezo mingine. Kwa hiyo kwangu mimi na kama ni nafasi kubwa sana.
Uliokota?
Kuokota bado sijaokota, sijaokota.
Bado. Asante bwana. Sasa ametuambia hapa Offen Chikola, mwalimu ameshawaambia wachezaji kwamba ataangalia performance ya mazoezi. Na wewe ni miongoni mwa mtu ambaye ulikuwa utarajii ukapewa nafasi. Hem, tukumbushe kidogo kabla hujakwenda kwenye mchezo wa kesho. Ilikuwaje ile moment mwalimu anakuambia wewe unaanza leo Kariakoo Derby?
Kwangu mimi ujue ni kama nafasi kubwa ambayo kila mchezaji anatamani aipate kwa mechi kama hizo. Kwa hiyo kwangu mimi nichukulia kama nafasi ambayo inatakiwa niifanyie kazi kwa wakati wote, alafu pia mwalimu pia umwaminishe kile ambacho amekiweka kwako. Kwa hiyo kwangu mimi ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo kama mchezaji pia nimefurahi.
Kuna mtu yote ulimpigia simu kumwambia leo unaanza Kariakoo Derby?
Ndio nilimpigia simu babangu.
Mzee alikwambiaje?
Ananiambia kila la heri mwanangu.
Mzee peke yake?
Ndio maana nyingi huwa naongea naye sana.
Okay. Wakati uko kwenye basi unakuja Benjamin Mkapa, unajua unaanza, kikosi kimetoka, maoni ya Watanzania baada ya wewe kuwa kwenye kikosi cha kwanza uliyaona?
Hapana, sikuangalia, sikuingia yao.
Haujashika simu muda huo. Baada ya pale, nini hisia zako zilikuwa baada ya kuona watu wengi walikuwa hawakuamini alafu ukaingia wakiwasha?
Mimi naamini mchezo ni mpira wa wazi. Mpira kwanza ni mpira, ni mchezo wa wazi. Kwa hiyo mtu manake unapoonyesha ndo mtu anakuwa anashtuka kwamba kumbe jamaa ana kitu. Kwa hiyo kwangu mimi sichukulii kama ni kitu ambacho ni kibaya mtu kukukosoa, lakini anaamini kwamba maybe haukustahili, lakini kama ukionyesha ataona kabisa kwamba ulikuwa unastahili.
Sasa tunakwenda kwenye mchezo mwingine kesho, CAF Champions League, ni experience mpya kwako, ugenini Angola, maandalizi yako yakoje?
Kama mchezaji maandalizi yako vizuri, lakini kitimu pia tuko sawa. Tunajiandaa vizuri kwa mchezo wa kesho kwa sababu tunajua ni mchezo mkubwa ambao unatupeleka kwenye sehemu nyingine. Na kama nakumbuka msimu huu inabidi tufanye vizuri zaidi ya msimu uliopita. Kwa hiyo nadhani kiujumla kitimu tuko tayari.
Tuko tayari. Shukrani sana bwana Azizi, kapumzike. Tuna mengi ya kuzungumza na Aziz Andabwile kwa wakati mwingine. Tazungumza naye hii kwenye dabi tupachambue vizuri. Tumegusa gusa kidogo tu. Na umemsikia hapa kwamba akili, fikra za wachezaji ni kufanya vizuri zaidi kwenye CAF Champions League msimu huu, wasiishie walikoishia mwaka jana. Bana, kutoka hapa Luanda ndani ya uwanja wa November 11 hapa, na huu uwanja umepewa jina hilo ikiwa ni sikukuu ya uhuru wa taifa la Angola tarehe 11 ya mwezi wa 11 walipata uhuru kutoka kwenye taifa la Ureno, ndio wakaamua uwanja huu wa taifa waupe jina la tarehe ya uhuru ya taifa lao. Kutoka hapa bwana mwenyekiti wa wasemaji, sina la ziada. Ni wewe mwananchi, mshabiki na mwanachama klabu yetu Young Africans kuongeza dua. Hakuna safari nyepesi, hakuna mechi ndogo kwenye Champions League. Ongeza dua kwa timu yako na inshallah kesho watu waamke salama, tuje kupambania heshima ya klabu yetu. Bye.